Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
Tunazo. la Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena, wakati mwingine tunarudi, tuko hapa kwa lengo tu la kuendelea kutazama katika yale ambayo aliyokuja nayo mtoto huyu wa Bachu, lakini pia katika klipu ambayo alikuja nayo sasa hivi kazungumza vizuri sana, na tunampa pongezi kwa namna ambavyo kazi kubwa ameifanya haswa ya kuwalingania. Maana yake sasa naye kawa muhadhiri kama namna ambavyo wahadhiri na kazi ambayo wakifanywa kubwa kabisa na wahadhiri, na ndivyo mambo yanavyotakiwa kuwa hivi, na ndio maana tunasema tunapotaka kule aje sasa kidogo kidogo anakuja ili kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo tutakwenda kutazama kwa haraka haraka na kwa wepesi kabisa majambo ambayo katika baadhi ya maeneo tu aliyoweza kutuchomekea maneno, ndipo tutapagusa maeneo hayo machache kabisa, na kila mmoja atapata kubaini katika yale ambayo yanayoendelea, na tunaamini kwamba darasa zinakwenda vizuri, watu wanaelewa vizuri sana. Sasa pongezi, na watu wanazinduka kila kukicha na wanabaini sasa yale ambayo huenda walikuwa wengi hawayafahamu, sasa wanakuwa wazi kuyafahamu. Muda huu ni salamu kwa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kutazama katika hizo maeneo ambayo yeye alituchomekea mtoto wa Bachu huyu katika yale ambayo sisi hatukuyasema, yeye akayafanya ili awaaminishe watu katika yale ambayo aliyotuchomekea sisi. Muda huu ni salamu Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla, yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, kwa lengo la kuja kukuletea habari nzuri kabisa ambayo imetokana na mtoto huyu wa Bachu, na haswa ikiwa amefanya jitihada kubwa kabisa za kuweza kuwalingania Wakristo, lakini pia na Mwalimu Chaka kama namna ambavyo alivyofanya kazi nzuri, na hiyo tu ni baada ya kufanya jitihada ya kuchukua klipu za watu ambao waliofanya jitihada kubwa za kuwalingania Wakristo, na akajaribu kuunganisha ili watu waweze kuelewa hata kile ambacho wanachokisema. Si vibaya, ni jambo zuri kabisa ambalo kibinadamu na Kiislamu inapaswa watu wafanye hivyo ili watu wamjue Mwenyezi Mungu wa kweli na mambo yatakiwa yaende katika hali za namna hiyo. Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Nimemuona kijana huyu mtoto wa Bachu baada ya kufanya taaliki katika yale maneno alikuja nayo na kusema kama katoa vitabu vingi sana, hakurudi katika yale maneno, akaja katika masala haya kuwatolea nasaha Wakristo pamoja na Mwalimu Chaka.
Ya Allah. Sah. Wakristo, sahihi.
Sasa swali langu ambalo tumelikuja nalo hapa, namna ambavyo alivyojaribu kutumezesha maneno ambayo sisi hatukuyazungumza, na ambapo sisi tuliposimama tulieleza kwamba neno au jina Allah wanaweza kutumia watu ambao si Waislamu, wakimaanisha kwamba miungu yao, maana yake si Mungu wetu sisi au Mwenyezi Mungu wetu sisi Waislamu.
Maneno sahihi.
Na yeye akasema swala halipo kabisa na haliwezekani kabisa.
Haliwezekani kabisa.
Na
Ikiwa Yusuf Diwani amekosea kwa kusema kwamba neno Allah Linaweza kutumika kwa Mungu mwingine yoyote yule, sio Allah wetu peke yake. Hilo ni kosa katika Uislamu, ni kubwa sana, na mimi ndiyo nikawa namrekebisha.
Tukatoa hadi ufafanuzi bora, lakini sasa kaja akatuchomekea katika kipengele hiki. Nilipenda kwanza tuanzie hapa kwa ufupi kabisa ili watu waweze kubaini hili jambo, na kisha tuende tukatazame baadhi ya maeneo ambayo yeye alikuja kuyasema. Mfano wa hayo ni katika lile jambo alilozungumza kwamba ni vyema Wakristo wasijihusishe na masala yetu ya dini ya Kiislamu, kwa kuwa wao na mapungufu mengi katika dini yao.
Dini yao sahihi.
Kwa hiyo wakae kwanza wakubaliane Mungu wao ni yupi, halafu kisha ndio waanze kusimama katika jambo hili. Pia hili nalo tutalitazama kwa ufasaha wake. Haya mambo yamekaa katika hali ya namna gani?
Sahihi. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Mimi pia nimpongeze huyu kijana mtoto wa Bachu kwa kutokana na ulinganizi ambao aliufanya kuuelekeza kwa Wakristo. Kaongea vizuri kwa kweli, ingawa mengi katika maneno sio ya kwake, ni ya klipu za watu, kwa maana akachukua klipu za watu basi akaziweka pale zile klipu, ili mradi kaunganisha, lakini zimeleta maana.
Naam. Natija.
Hiyo ni kitu kizuri na sisi tunampongeza kwa hatua hiyo. Hiyo ni hatua bora sana. Muungwana akiona jambo zuri hasiti kulisemea katika uzuri wake, ndio muungwana anakuwa hivyo.
Uzuri wake.
Lakini katika hali ya namna hii akaja akatuchomekea maneno yale maneno ambayo tumekuwa tukisema mara kwa mara ya kwamba kuna baadhi ya watu wanalitumia neno hili Allah subhanahu wa ta'ala, wanalitumia katika miungu yao, lakini hili neno Allah kwetu sisi ni neno tukufu. Sisi Waislamu tunalitumia kwa Mungu wa kweli aliyoumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika ardhi.
Vilivyomo.
Hivi lugha kweli ukiisikia ni lugha ya kushangaza kweli?
Hapana.
Ni lugha ya kumfanya mtu awe haelewi kinachoongelewa hapa ni kitu gani?
Hapana.
Bado kaendelea na msimamo, anasema tumetoa vitabu vingi. Vitabu alivyoleta, kaleta vitabu hakuvielewa. Ndio maana sisi tukamfanyia taaliki na kakimbia hapo, hajarudi katika hali za namna hii. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kutaka kupaweka sawa hapa. Unajua shida iko hivi, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kwani hata watu ambao wanaomuita Allah kuwa katika miungu yao ndio watakuwa wameharibu nini?
Yallah.
Kwa mfano, ndio watakuwa wamemharibu Mwenyezi Mungu wa kweli?
Hapana.
Mmoja katika wanavyoni ambao walioandika Takhmisatul Mandhumat, yani Takhmisatul Mandhuma, huyu bwana mkubwa yeye anasema fakullu ilahin ghairuhu fahuwa batilun wa in qala ba'du nnasi dhaka wasammahu.
Fahuwa batilun wasammahu.
Huyu bwana mkubwa anasema fakullu ilahin, mola yoyote ambaye anaabudiwa, mola yoyote au Mungu yoyote ambaye anaabudiwa, ghairuhu, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala tunayemtambua sisi Waislamu, fahuwa batilun, basi huyo ni Mungu wa batili. Yoyote anayeabudiwa asiyekuwa Allah tunayemuitakidi sisi Waislamu, bila shaka huyo Mungu anayeabudiwa wastahilio, huyo ni batili. Wa in qala ba'dhu nnasi dhaka, hata kama baadhi ya watu watasema huyo ndiye muabudiwa mwenyewe, wasamahu, na hata wakimwita kwa jina la Allah, pamoja na kumwita hivyo hawezi kubadilika kuwa ndiyo Mungu wa haki katika hali za namna hiyo. Sasa hivi kweli haya maneno kweli ni maneno ya watu kupata tabu kwamba hakuna kabisa kabisa kabisa. Yaani ya mambo mimi niwaambieni tu ndugu zanguni, mawahabi sijui wana tatizo gani katika ufahamu wao.
Naam.
Huwezi kusema hakuna kabisa kabisa kabisa. Ukionyeshwa ipo si utapata aibu eh? Ukionyeshwa ipo si utapata aibu wewe? Lakini nilichokibaini al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani iko hivi kwa mtoto wa Bachu huyu pamoja na genge la mawahabi kwa ujumla, iko hivi.
Yallah.
Siku moja mimi nimeona katika yani kwa maana katika habari, yani picha, habari picha. Unajua kuna picha, habari picha, manake watu wanachora ile picha alafu inaleta ujumbe katika hali za namna hiyo.
Picha.
Mtu mmoja aliwahi kuchora picha, katika ile picha, yani picha ya television, na ndani ya ile television kuna mtu yuko mle anahutubia, alafu kisha nje huku kuna mtu amekaa anatazama television ile.
Television.
Lakini yule wa ndani ya television akawa anasema 2 jumlisha 2. Huyu wa pembeni yeye sasa akawa anatoa majibu, anasema majibu yake ni 4.
4
Yule wa kwenye television naye akasema majibu yake 17.
Na 7.
Angalia mauzauza na maajabu. Huyu sasa aliyokuwa hapa pembeni anayetazama ile television akasema astaghfirullah, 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 kwa maana namuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Anasema yani nakushukuru sana ndugu yangu wewe ulio katika television hii. Mimi nilikuwa najua majibu yake ni 4, lakini alhamdulillah umenisaidia, nimejua sasa kumbe majibu yake ni 17. Unaona mambo jinsi yalivyo. Maana yake ni nini kusema maneno haya? Maana yake ni hii, huyu aliyokaa pembeni 2 jumlisha 2 majibu yake ni 4, yeye ndiyo alopatia.
Kapatia.
Lakini yule aliyokaa pale kwenye television ya majibu yake ya 17 ni majibu ya uongo, hajapatia. Lakini cha ajabu, kwa kuwa huyu aliyokaa hapa, yule aliyo katika television ndiyo mtu wake anayemkubali, hata ule ukweli wake yeye ambao alioupatia anaufanya ndio uongo, alafu anafanya ukweli wa yule anayemkubali, yani uongo wa yule anayemkubali ndio anafanya ukweli katika hali za.
Anaofanya ndio uongo. Ule uongo ule anayemkubali ndio ukweli wenyewe.
Ndio kitu nilichobaini kilicho katika genge la mawahabi. Leo tunafanya hivi, hii hapa ni Biblia. Narudia tena haya maneno. Biblia hii, na leo nitataka nipigie kameramani yangu picha hapa, alafu muone haya tunayoyasoma kama ni ya uongo au kama tumeandika sisi maneno haya. Unaposema hakuna alafu inaonekana, maana yake unawafanyaje hawa watu?
Uona inakuwaje?
Unawafanya ndio ile 2 jumlisha 2 17, sio? Na wao wanaacha kwamba yani majibu yaliyo sahihi wanashika 17.
Kama ni 4 7.
Hebu msiwafanye watu hivyo mawahabi. Mna tabia kuwafanya watu katika hali za namna. Hebu muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Biblia. Tumekuwa tunawaonyesheni hilo neno Allah katika Biblia lipo.
Lipo.
Wewe unasema hakuna, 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 hakuna kabisa. Isipokuwa sisi tunachokwambia ni hili neno la Allah katika Biblia ni yani halikukidhi vigezo vya Mwenyezi Mungu wa kweli. Kwa hiyo ni neno ambalo limetumika katika mahala ambapo bila shaka ni mahala pa batili katika hali za namna hii. Sasa unakataaje maneno haya? Ndio maana msemaji mwanachuoni huyu wa Takhmisatul Mandhuma akasema fakullu ilahin ghairuhu fahuwa batil wa in qala ba'dhu nnasi dhaka wasamahu.
Fa huwa batil wa wasamahu.
Hata kama watu watamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hiyo na wakaita jina hilo la Allah, maadamu hawa katika hali za namna hiyo wao ni miungu ya batili tu katika hali za namna hii.
Ni batilu. Batili.
Sasa sikiliza maneno haya, naenda katika takwini, alafu tuulizane hapa. Je, huyu Mwenyezi Mungu au Allah wetu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa hizi? Huyu bwana anasema ukienda katika takwini, kwa maana katika Mwanzo ashahu thani, unaweza ukaanza hapa Mwanzo 2, anasema fa ukmilati samawati wal ardu wa kullu jundiha wa faragha Allahu fi yawmi sabi'i min amalihi alladhi amila fastaraha fi yawmi sabi'i min jami'i amalihi alladhi amila wa baraka Allahu al-yawma as-sabi'a wa qaddasahu li'annahu fihi istaraha min jami'i amalihi alladhi amila Allahu khaliqan. Wa hadha mabadi'u as-samawati wal ardi hina khuliqat yawma amila ar-rabbu al-ilahu al-arda was-samawati kullu shajari al-bariyat lam yakun ba'du fil ardi wa kullu 'ashabi al-bariyya lam yanbutu ba'd. Angalia maneno. Anasema faukmilati samawati wal ard, zikakamilishwa mbingu na ardhi, wa kullu jundiha, na wanajeshi wake wote, wa faragha Allahu, wa faragha Allahu, ni Biblia hiyo, na akamaliza huyu Allah wa Biblia ambayo kwetu tunamwita ni batil, lakini wa kweli ni yule ambaye bila shaka anapatikana katika Uislamu.
Ardhi wote.
Hapa unasemaje kwamba halipo kabisa neno hilo, halipo kabisa, halipo kabisa, watu ambao wameita Mungu kwa jina la Allah. Hili nalo nini? Mbona unataka kuwafanya watu 2 jumlisha 2 17? Hebu muwe na yani, zindukeni basi, amkeni katika hali za namna hii. Hivi hapa kweli panahitaji tochi kweli? Si mambo yako wazi kabisa.
Panahitaji vifaa vya kuchunguza hili pia.
Hakuna haja katika hali za namna hiyo. Haya, kisha baada hapo tena wafaragha Allah fi yaumi sabi, Mwenyezi Mungu akamaliza kazi siku ya saba. Je, Mungu wetu sisi anafanya hivyo? Allah wetu sisi anafanya hivyo kwamba kafanya kazi akamaliza kazi siku ya saba?
Akachoka. Akapumzika.
Tena min amali, katika kazi zake, alladhi amila, ambazo alizokuwa anazifanya. Siku ya saba ndo Mungu kamaliza kazi. Ndio Allah wetu yuko hivyo. Haya, sikiliza. Fastaraha fil yaumi sabi'i, huyo Mungu akastarehe akapumzika siku ya saba, min jamii amalihi alladhi amila, katika jumla ya kazi zake zote ambazo alizokuwa amezifanya. Je, Mungu wetu alifanya kazi akachoka akapumzika? Allah wa kwetu yuko hivyo? Huyu si Allah wa Biblia ndio anasema ana sifa hizi?
Hapana.
Jamani, sasa bado unasema hilo neno haliwezi kabisa kutumika kwa Mungu mwingine yoyote. Inatumika pia kwa miungu ya batili. Hii ndio mambo jinsi yalivyo. Wa in qala ba'dhu nnasi dhaka wasamau, hata kama baadhi ya watu watasema maneno hayo na wakaita kwa jina hilo, haiwafanyi kwamba huyo aliyoitwa kwa jina hilo akawa ni Mungu wa kweli.
Ndio akawa kweli.
Haimfanyi hivyo, bali wa kweli atabakia ni yule ambaye ametuelezea na kaja kutufundisha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Halas, habari imeisha hapo.
Lakini matumizi watalitumia kuita.
Matumizi anaweza kutumia mtu yoyote, anaweza kutumia hilo akajiita, lakini hawezi kukidhi vigezo vya hilo jina hata kama kajiita katika hali za namna hiyo.
Na ndio maana tabaki kwa batili.
Sahihi kabisa. Ndio maana atabaki Allah kwenye Biblia kubaki kuwa ni wabatili. Ndio mambo jinsi yalivyo. Sasa hili jambo kweli jamani lina ugumu gani?
Hakuna ugumu wote.
Kwa nini sasa mwafanywa watu hakuna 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 hakuna? Haya, hii hapa ipo. Njooni sasa mfute hapa, mseme hii hapana. Jamaa namna gani? Vitu viko vyepesi kabisa hivi.
Viko wazi.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Hili ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka niliseme, alikuwa anatuchomekea chomekea huyu. Lakini jambo lingine akasema kwamba masufi wao wanasema la ilaha illa Allah imetosha, na sisi tunasema tunachambua rububia, uluhia na asma wa sifati katika hali za namna hiyo.
Uluhia.
Maana yake hatumgawanyi Mungu, hatumgawanyi Mungu.
Sisi tunasema mawahabi kwamba ni lazima Allah huyu mmoja tuitakidi kwamba yeye ndo mfanyaji wa kila kitu, mwendeshaji ulimwengu. Sisi tunasema hivyo, lakini haitoshi, lazima yeye apelekewe ibada zote, aabudiwe peke yake, Mungu mmoja huyu. Jambo la tatu, lazima tuitakidi kwamba Mungu mmoja ndiyo hafanani na chochote katika sifa zake, yani amekamilika katika sifa, hakuna kiumbe kinacholingana na sifa za Mungu. Sisi mawahabi tunasema hivi. Waislamu wengine ambao ni masufi wanasema inatosha tu, si lazima haya mambo yote matatu. Inatosha tu ukisha kusema Mungu ni mmoja na Mungu wenyewe ni Allah, ukishakumkubali basi imetosha. Hapana, hawachambui yani. Sisi tuchambua, lazima matatu. Kwa hivyo
Sisi tunachokifanya tunampwekesha Mungu katika maeneo yake yanayopasa kupwekeshwa. Maanake tunampwekesha Allah katika tauhidul uluhia, ambaye ya kuabudu, ya kumwabudu yeye. Alafu tunampwekesha Allah katika tauhidul rububia, ambaye yeye ndio Mungu mlezi. Alafu tunampwekesha Allah katika majina yake katika hali za namna hiyo. Sasa muone kama mambo ni yale yale.
Hatari yale yale.
Kwa maana kusema tunampwekesha katika sehemu hii, si ndio ushamgawanya? Tunampwekesha katika sehemu hii, si ndio ushamgawanya? Haya mambo yanakwendaje jamani? Sijui maana kupwekesha anaelewa nini maana ya kupwekesha?
Na sisi tunavyofahamu kupokesha ni umoja. Sasa ukishaanza kugawanya tena kwa hivi kwa hivi kwa hivi, alafu baada ya hivyo vyote ndo apatikane mmoja.
Sahihi. Na cha ajabu zaidi, ye mwenyewe huyu alikuja akatoa aya akasema, dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiyo Allah ambaye ni Mola wenu. Akasema Allah ndo Rabbu na Rabbu ndiyo Allah.
Na Rabbu ndiyo Allah.
Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, ukimpwekesha Allah si tayari automatic ushampwekesha na Rabbu?
Sasa umempokesha Rabbu.
Sasa wanakuwaje hawa? Kwa hiyo sisi tunasema wazi dhahiri kabisa ya kwamba tauhidi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad ni hii la ilaha illa Allah, ndio tauhidi sahihi kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa bahati nzuri sasa akaja akaweka klipu hii ya Ramadhan Kuria. Ni klipu nzuri sana kwa kutolea taaluma upande wa Wakristo ili wamjue Mwenyezi Mungu wa kweli. Akasema jinsi walivyokuwa wanagongana gongana pale wa hawa Wakristo. Wengine wanasema Yesu ndo Mungu mwenyewe. Wengine wanasema Mungu ni Mungu Baba yuko mbinguni. Wengine wanasema lazima kuwe na migawanyo mitatu. Basi kila mmoja anajisemea ya kwake katika hali za namna hiyo.
Kwa namna yake.
Akaja sasa yeye akasema, hapa nataka nimrekebishe pia. Akaja akasema ya kwamba acheni Mwalimu Chaka au Mchungaji Chaka, acheni kufuatilia mambo ya Waislamu. Ni kweli kabisa, na mimi nawaambia hivyo hivyo, maneno sahihi.
nyinyi katika dini yenu muna mambo bado Mnahitaji kukaa mezani kuyajadili ya msingi kuliko kujishughulisha na hili neno Allah. Aitwe yoyote, Allah ni letu tu peke yetu, wala msijishughulishe, halihusiki pahala popote. Hamna Mungu anaweza kutoa. Nyinyi ndugu zetu wa Kristo, kwanza ketini kitako, kaeni kwenye meza, tafuteni wataalamu wenu kama Mwalimu Chaka, Mwalimu nani, jadilianeni Mungu wenu hasa ni nani. Hilo la kwanza hilo, kabla ya kujadili sisi tunamjua Mungu wetu ni mmoja tu, Allah.
Lakini akasema kwa sababu huko kwenu kuna kasoro nyingi sana.
Nyingi.
Kasoro hizo ambazo mlizokuwa nazo zimalizeni kwanza hizo, alafu kisha baadaye ndio mje katika dini nyingine. Maneno sahihi sana haya. Lakini cha ajabu alichonishangaza huyu ndugu yangu mtoto wa Bachu huyu, akaja akasema hivi ya kwamba na washaurini au nawaambieni, kaeni kwanza mkubaliane kuhusiana na suala la Mungu.
Mtoto wa Bachu.
Haya maneno makosa.
Nyinyi ndugu zetu wa Kristo, mpaka sasa hamjakubaliana Mungu wenu hasa ni nani. Kwa hivyo hebu ketini kwanza, acheni kushughulikia mambo ya Waislamu. Dilini na mambo yenu kwanza. Nyinyi Mungu wenu ni nani?
Makosa. Huwezi kuwaambia watu wakae wakubaliane, ya maana yake wakikubaliana kwamba Yesu ndio Mungu, wote wakakubaliana hilo, maana yake ndio atakuwa Mungu kweli.
Baliane ni swala la Mungu.
Haiko hivyo. Cha msingi ilikuwa yeye awaambie, awalinganie waje katika dini ya kweli, na ambapo bila shaka kuna Mwenyezi Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Hili ndio alikuwa maneno sahihi, sio kaeni mkubaliane Mungu, mkubaliane kwanza katika swala la Mungu. Anakubalianaje?
Yani kwa lugha nyepesi ni kama vile anaandaliwa mmoja ndo asimamishwe huyo.
Kama uchaguzi fulani hivi.
Yani kama uchaguzi, kama bwana hapa tunafanya kura za maoni, atakayepita katika hawa kama ni watatu tukubaliane watatu, kama ni huyu ambaye Mungu Baba yuko mbinguni tukubaliane naye huyo.
Mbinguni tukubaliane naye huyo
Tukishakubaliana huyo sasa, huyu sasa ndio tuanze kusimama rasmi kama ndio Mungu mwenyewe.
Mungu. Sasa haya maelezo yana mapungufu. Hakutakiwa kusema hivyo, bali alitakiwa kuwalingania waje katika dini ya haki ambayo si nyingine bali ni dini tukufu ya Kiislamu.
Kiislamu.
Hilo ndio neno lilikuwa sahihi la yeye kusema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mimi nimwambie tu huyu mtoto wa Bachu, usiwe na tabia ya kuchomekea chomekea maneno, kwa sababu hayo yote unakuwa umechomekea chomekea, si tuishafanyia taaliki vizuri kabisa na watu washaelewa. Wala kulikuwa hakuna haja ya kufanya ziada. Ya watu washaelewa vizuri kabisa. Na mwisho kabisa, ili kabla na mimi sijaja kutoa wasia wangu kwa Bwana Chaka, kwa maana mchungaji Chaka pamoja na Wakristo wote kwa ujumla. Mwisho kabisa niseme hivi, ndugu zangu, naomba nikwambieni kitu kimoja. Hakuna kafiri hata mmoja ana tauhidi ya aina yoyote, hakuna. Na wala hakuna mshirikina mwenye tauhidi, hayupo, wala sije mtu akawadanganya. Na vile vigawanyo vya tauhidi, sijui rububia, uluhia na asma wa sifati, havijafundishwa na Mwenyezi Mungu wala havijafundishwa na Bwana Mtume Muhammad, havijafundishwa kabisa.
Uluhia sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo ni jitihada za watu waliokuja kufanya hizo jitihada baadaye, lakini jitihada ambazo zilizofanyika katika sehemu ya shina la dini kiasi ambacho tunasema hii ni tatizo kubwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa sababu hata Firauni ukimtazama kwa mujibu huo, mnampaje tauhidi Firauni? Mnawapaje tauhidi washirikina? Angalia hawa watu walivyokuwa na hatari. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Qasas aya 28, Allah anasema waqala Firaunu, na akasema Firaunu, ya ayuhal malau, enyi malai zangu, enyi viongozi wangu nyinyi, mawaziri na mfano wa hayo. Anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, min ilahin ghairi. Anasema mimi sijawahi kufahamu kabisa au kujua kwenu nyinyi min ilahin ghairi, kwamba kuna Mungu mwingine yoyote ambaye asiyokuwa mimi Firauni. Firauni anasema maneno haya. Kumbe Firauni anajitangazia nini? Uluhia katika hali za namna hiyo.
Uluhia.
Angalia balaa hili, yani nyinyi mnampa Firauni tauhidi. Hamuogopi kweli nyinyi? Haya, fauqid li ya Hamanu ala tin, akamwambia niwashie moto ewe Haman, tena uwe moto mkubwa ewe Hamana. Faj'al li sarhan, alafu nitengenezee ngazi, la'alli attali'u ila ilahi Musa, huenda nitakwenda kumtazama Mungu wa nani?
Wa Musa.
Katumia neno lile lile ilahin, na yeye mwenyewe anasema ilahin.
Ilahi. Ilahi.
Maana yake kwa mujibu wa mawahabi Firauni ana tauhidul uluhia.
Si hatari?
Hatari sana.
Aya, kisha akasema katika Suratu Naziat, ana rabbukumul a'la. Maana yake Firauni ana tauhidu arububia, maana yake ana uluhia na ana rububia.
Arububia na ala rububia
Al-a'la ni sifa ya huyo nani? Huyo Firauni mwenyewe.
Firauni.
Kwa hali ya namna hiyo ana tauhidu al-asma'i wa as-sifati.
Sifati
Mnatuambiaje huyu sasa anakwenda motoni na amekamilisha vigezo vyote vya tauhidi?
tauhidi tatu
Jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi, acheni haya mambo. Hii ni hatari sana katika hali za namna hii. Kwa hiyo inshallah mimi nilikuwa najaribu kupaweka sawa hapo. Nimpongeze pale ambapo ameongea vizuri, kwa sababu kuna sehemu ambazo akiwalingania Wakristo kaongea vizuri, ingawa yale ambayo yote aliyoyaweka pale ni katika majambo ambayo yanatoka katika klipu za watu, sio yeye ndio mwenye maarifa hayo. Ni zile zinatoka katika klipu za watu.
za watu.
Sisi tunampongeza kwa kuzikusanya zile klipu, zimeleta maana na huenda kuna baadhi ya Wakristo wanaweza wakapata maalumati na huenda wakaiona dini tukufu ya Allah katika ubora na uzuri wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho kabisa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, mimi nataka twende studio zetu, na hapo katika studio zetu na tutakwenda kukutana na Bwana Anthony Lusekelo.
Yalla. Sawa. Basi mimi na mimi hapo ningependa niwaalike sasa rasmi kwamba nataka niwakutanishe baina yako wewe na mzee wa upako katika studio tuweze kujadili swala ambalo linalokwenda kwa anwani, je, Yesu ni Mkristo?
Sahih.
Au Yesu aliwahi kuwa Mkristo? Au Yesu aliwahi kuswali kanisani? Hili ndiyo mada ambayo nataka niwapelekeni studio muda huu ili mwende mkalidiskasi hili jambo.
Sahih.
Basi mi muda huu nawapeleka moja kwa moja studio ili tayari tukalianze hili gurudumu.
Sahih. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tuna kipindi bora sana na leo tutapeleka maswali yetu kwa ndugu yetu huyu Bwana Anthony Lusekelo. Huyu bwana yeye ni mzee wa upako, lakini hapa katikati kuna mambo ambayo ameyazungumza, na baada ya kuyazungumza kidogo kuna watu wakampigia simu na wengine wakamlaumu laumu. Tunataka tukuulize ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, baada ya kuyazungumza yale ambayo uliyazungumza, je, kuna lawama zozote ulizozipata?
Watu wengi wananishambulia, sio wengi, vijana vijana, mitume, manabii hawa. Sasa mzee kazeeka, kuisha huyu, kupoteza mwelekeo. Wewe sikiza kwanza,
Okay, sawa kabisa. Nafikiri mmesikia ana lawama nyingi ambazo amelaumiwa, lakini si kwa jingine bali ni kwa ajili ya kuongea ukweli katika hali ya aina moja au nyingine. Naam, bado tunaendelea kutaka kufahamu kutokana na ndugu yetu Bwana Anthony Lusekelo katika hali ya namna hii. Lakini kadhalika swali la pili ambalo nataka kumuuliza ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, je, katika haya ambao uliyoyazungumza, je, ulikurupuka?
mimi sikurupuka tu, pia nimesoma chuo cha Biblia mwaka 84 85, nilikuwa Morogoro Bible College na diploma hapa ya chuo cha Biblia cha Morogoro. Nimesoma 84 85, nimehitimu mwaka 86.
Bila shaka kwa namna anasema hakukurupuka kwa sababu ameisoma vizuri sana Biblia na anasema ameusoma vizuri sana Ukristo. Na je, nataka nimuulize, ni Ukristo gani ambao uliosoma wewe? Ni madhehebu ya aina moja?
Na sio tu najua Biblia, na ujua Ukristo kwa madhehebu yote.
Bila shaka mmesikia majibu yake, anasema kasoma madhehebu yote na anayajua kwa ufasaha wa hali ya juu. Tunataka tujue elimu yako katika Bible. Una elimu gani katika Bible ili watu wakujue we ni nani katika yale unayoyazungumza?
Je, ulikurupuka kurupuka tu au una elimu gani katika masala ya Bible?
Na diploma hapa ya chuo cha Biblia cha Morogoro.
Bila shaka mmemsikia, yuko vizuri, kasoma, na mambo yanakwenda katika hali ya aina kadha. Sasa na maswali nataka nimuulize na yeye ataweza kutujibu kwa ufasaha wa hali ya juu. Bwana Anthony Lusekelo, napenda nikuulize hivi, je, Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu hakuwa Mkristo.
Sikiliza majibu yake.
Narudia tena, Yesu hakuwa Mkristo.
Huyu bwana anabainisha ukweli, anasema Yesu hajawahi kuwa Mkristo hata siku moja. Nafikiri umemsikia vizuri katika hali ya aina yake. Na sisi tuna maneno tunasema, sahibu dari adra min ghairihi, siku zote mwenye nyumba huijua vizuri nyumba yake kuliko mtu mwingine katika hali ya aina kadha. Swali langu la pili kwa ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, je, Yesu Kristo aliwahi kusali kanisani?
Kwa Yesu hakusali kanisani hata siku moja, alisali msikitini.
Kwa ufasaha wa hali ya juu anasema Yesu Kristo hajawahi kusali kanisani na wala kanisa halijui. Sasa basi, Bwana Anthony Lusekelo, ikiwa kama Yesu hakuwahi kusali kanisani na wala kanisa halijui, unataka kutuambia alikuwa anasali wapi?
Wewe mzee wako. Kwa hiyo Yesu si alikuwa anasali, alikuwa anakwenda kwa sinagogi. Sinagogi sio kanisa. Soma kamusi kule ya Biblia. Sinagogi ni msikiti. Kwa Yesu hakusali kanisani hata siku moja, alisali msikitini. Sinagogi ni msikiti.
Sikiliza majibu yake kwa ufasaha wa hali ya juu. Anasema alikuwa anasali katika sinagogi, na sinagogi kwa mujibu wake anasema ni msikiti wa Mayahudi, kwa maana msikiti na msikiti amesema yeye mwenyewe. Sikiliza swali langu kwa mara nyingine, je, huu msikiti wanaotumia ni watu wa aina gani?
Msikiti wa Wayahudi. Dini mbili kuabudu zinatumia msikiti, dini mbili. Muislamu anatumia msikiti na Myahudi anatumia msikiti. Mkristo ndo anatumia kanisa.
Bwana Anthony Lusekelo anasema wanatumia ni Waislamu na msikiti wanatumia Wayahudi, ndio ambao wanatumia katika hali ya aina kadhaa. Allahu akbar! Jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Haki ikija bila shaka batil inatafuta njia ya mahala pa kukimbilia. Ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, bila shaka unataka kutuambia sasa huu Kristo kwa maana unaonekana sasa hivi katika dunia hii, chanzo chake umetoka wapi?
Maana Ukristo huu ambao mnauona leo sio ule ambao Yesu aliuacha. Ukristo huu akachukua wazungu huko.
Bila shaka majibu sahihi kabisa. Anasema huko umetoka huko katika nchi za Ulaya huko, Amerika huko, Ulaya huko ndo umetoka Ukristo. Na tunataka kujua baada ya kuwa umetoka katika maeneo haya, je, kuna mchakato wowote uliofanyika katika kuchakata chakata hii dini ya Kikristo?
Hawakuukarabati, waliuchakata. Wakauchakata ndio kaenda he. Ndio maana makanisa yote hakuna kanisa hata moja ambayo Yesu amekuingia kusali, hata moja.
Safi sana, Allahu akbar. Bila shaka amebainisha ya kwamba Ukristo umechakatwa. Ukisikia kitu kilichochakatwa, maana yake sio kile kitu cha asili namna kilivyokuwa katika mazingira ya hali ya namna hii. Nakushukuru sana ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru ya hidaya katika kifua chako na utamke shahada, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala akili kumkichwa. Wewe Mkristo mdogo mdogo wewe. Huu ndio ukweli aliosema bwana mkubwa Anthony Lusekelo.
Yesu hakuwa Mkristo. Kwa Yesu hakusali kanisani hata siku moja, alisali msikitini. Maana Ukristo huu ambao mnauona leo, ndio maana makanisa yote hakuna kanisa hata moja ambayo Yesu amekuingia kusali, hata moja.
Kasema kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe nawe katika dini tukufu ya Kiislamu. Bila shaka ukitaka kuwa alipo Yesu, basi njoo katika dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu Yesu alikuwa msikitini na Waislamu tuko msikitini katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama jinsi ambavyo mmeona sasa, Bwana Anthony Lusekelo kaweka wazi kabisa ya kwamba Yesu hajawahi kuwa Mkristo. Sasa wewe Mwalimu Chaka pamoja na Wakristo wote duniani mnasubiri nini katika Ukristo?
Naam.
Tunawapokea katika dini tukufu hii ya Kiislamu. Ni maneno machache tu kutamka na tayari yanakutosha kabisa wewe kuwa Muislamu.
Islam.
Ni kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Khalas, habari imekwisha katika hali ya namna hiyo.
Imemalizika.
Lakini kadhalika umemsikia Bwana Anthony Lusekelo kaongea kwa ufasaha kabisa na akasema ya kwamba Yesu alikuwa anasali misikitini. Nyie kusali kanisani mmetoa wapi? Hili ni swala la msingi kabisa. Kwa hiyo Mwalimu Chaka pamoja na Wakristo wote dunia nzima, chukueni ya kwenu, hiyo itawafaa. Njooni katika dini tukufu ya Kiislamu. Ndipo aliposali Bwana Yesu huku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, Ukristo ulitengenezwa wapi au ulianza wapi? Anthony Lusekelo kaishamaliza kazi. Kwa hiyo katika hali za namna hii, mimi nikukaribisheni katika dini tukufu ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huku ndo kwenye neema zote, lakini huku kadhalika ndio kwenye uzima wa milele unapatikana katika dini tukufu ya Kiislamu, na huku ndo kwenye Allah wa kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tukufu ya Kiislamu wa kweli.
Njooni nyote kwa wingi katika dini ya Allah. Njooni nyote kwa wingi katika dini ambayo bila shaka mkiabudu kupitia katika dini hii kwa kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tutakwenda kupata uzima wa milele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa kwa wewe ambaye ulifuatilia umepata darsa moja adhimu sana ambalo la muda mfupi kabisa, lakini lina natija kubwa sana. Nadhani umesikia Wakristo ndugu zangu ambao tunaishi katika majumba yetu, kwa majirani zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, ndugu zetu, baadhi yao pia, basi nafasi ambayo nafasi unayo, tumia muda wako sasa kurejea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini ya haki, dini ya kweli ambayo inaweza kukupa natija bora baada ya maisha haya ya dunia. Kuna maisha baada ya kutoka duniani, kuna maisha mengine huko ambayo ni marefu zaidi kuliko ambayo tunayopita katika ardhi hii ya dunia. Sote kwa pamoja ndugu zangu tu Wakristo tuje kwa wingi kabisa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kupata, yani tunasema uweze kupata ule uongofu ulioongoka kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kheri nyingi zitapatikana. Nadhani sasa kwa wale ambao Kristo alikuwa hajafahamu dini, Ukristo umeanzia wapi, lakini pia Ukristo huyu ambaye anatakadiwa kwamba ndio Yesu, je, Yesu alikuwa Mkristo? Umebaini kwamba hakuwa Mkristo. Kumbe sasa wewe unasubiri nini? Nafasi unayo, wakati unao, chukua hatua sasa ili kuja katika dini ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.